Watu wanaweza kutoka na wakaenda kokote kupambana na wakajenga uchumi wa nchi yao. Najiona ni mwenye bahati kuwa sehemu ya watu mahiri ambao kwa kweli si tu wa Masai, si tu wa Meru, si tu wa Chaga, lakini watu wote wanaoishi Arusha wametambulisha umahiri wao katika utafutaji. Iko mikoa, Mheshimiwa Rais, unaweza ukaenda ukakuta waganga wengi wa kienyeji, lakini si mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa mazuri walionipa na kunipa heshima tarehe 9 nilipokabidhiwa ofisi na kaka yangu Mongella ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu. Kwa kweli Baba Askofu wa jimbo letu kuu la Katoliki Arusha alikuwa miongoni mwa viongozi wa dini, si tu kwamba alihudhuria, bali waliniombea na kuweka mikono yao juu yangu ikiwa ni ishara ya kunibariki na tayari kwa kuanza kazi. Lakini kipekee nitambue uwepo wa shehe wetu wa mkoa. Nilikuwa namtafuta nione amekaa wapi, lakini pia na viongozi wengine wote wa dini katika mkoa wetu, ya kwamba naheshimu na kutambua uwepo wenu katika siku yetu ya leo. Mheshimiwa Rais, napenda pia kuwashukuru viongozi wa kimila. Wameshakwisha kutambulishwa, lakini tunaye Ligwana wetu mkuu, namuona pale amesimama akapendeza vizuri kabisa, kwa umahiri wao na uongozi wao wa kuifanya jamii yote ya mkoa wetu wa Arusha kuendelea kuwa imara. La pili, Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, mnamo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kumekuwa na mvua katika mkoa wetu wa Arusha. Mvua hiyo haijatuacha salama. Yako maeneo yaliyoathirika katika miundombinu, wako wananchi ambao nyumba zao zimejaa maji na matope na wengine kukosa makazi. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu zetu 6 kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu na aendelee kutunusuru na mvua zinazoendelea kunyesha ili zifanyike kuwa mvua za baraka. Rai yangu kama mkuu wa mkoa ni kuwaomba hasa madereva wa vyombo vya moto. Leo alfajiri tumepata taarifa ya dereva aliyekuwa amebeba wanafunzi wa shule tena wenye umri wa miaka 5 mpaka 12 aliyelazimisha kulipitisha basi hilo na hatimaye kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine 7 mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta hatujawapata. Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, chini ya usimamizi mahiri wa makamu wetu wa Rais, tunao mpango kabambe wa kuendelea kupanda miti katika mkoa wetu wa Arusha na kuhakikisha tunatunza maeneo yenye mabonde oevu ili wananchi wasiendelee kujenga na hatimaye mvua kama hizi zikinyesha tunajikuta tunaingia kwenye madhara makubwa. La pili, Mheshimiwa Rais, ni shukrani kwako kwa kazi kubwa nzuri uliyoifanya ambayo mimi nimekuta na nimesimuliwa na tayari nimeanza kuiona. Takriban trilioni 1 na bilioni 800 zimeshakuja katika mkoa wa Arusha ndani ya kipindi cha miaka yako mitatu. Ni kazi nzuri na upendo mkubwa uliokuwa nao, na kwa kumwenzi mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine umeamua kuijenga hii barabara ya lami kilomita 11.66 kutoka Ngaleshi mpaka huku Monduli juu. Upendo wako haujaishia hapo. Umeitazama pia barabara ya kuelekea Kia ili kuhakikisha watalii wanapokuja katika mji wetu wa Arusha wasipate kuwa na mateso na foleni kubwa. Tutaanza na kilomita 23 kama ulivyoelekeza, na kadri ya uwezo na fedha zinazopatikana tutaendelea kwenda na hatimaye tuweze kufika Kia. Mheshimiwa, nikushukuru pia tena kwa ajili ya barabara ya kutoka roundabout ya Kisongo kwenda kwenye soko la Kilombero. Ni barabara kubwa na muhimu kwa Wanaarusha wanaijua, na imani kubwa itaongeza chachu na kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wetu yanaenda vyema. Mawili ya mwisho, Mheshimiwa Rais. Moja, kazi ulionipa ya utalii. Mji wetu ni mji wa kitalii. Tumeshakaa vikao vingi, pamoja kwamba leo ni siku yangu ya 4 kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha tangu nilipoti, na ndani yake kuna sikukuu ya Idi.
Lakini tumeshafanya vikao vya kutosha na tumekubaliana jiji la Arusha litafungwa kamera na kuhakikisha taa zinawaka na kuwa na polisi wa kitalii watakaokuwa wanaendesha baskeli kuhakikisha ulinzi umeimarika. Ifike hatua watu wakija Arusha wanajisikia raha hata kupiga picha na polisi wao ambao ndio wanaimarisha ulinzi katika jiji letu la Arusha.